Supervision, labda tuanze kwanza na nursing service. Supervision ni kuongoza, ni kusimamia watu, kundi la watu. Kwa hiyo night supervision kwenye hospitali yetu kwanza imeanzishwa kutokana na maadhimio yafuatayo. Kwanza, kuna gap kubwa kutoka uongozi wa juu mpaka staff wa kawaida, yaani kutoka kwa HMT ambao ni MOI, admin pamoja na matron kushuka huku kwenye ngazi zingine, kuna gap kubwa sana. Kwa hiyo tunatafuta namna ambayo gap litakuwa dogo kati ya uongozi wa juu na uongozi wa chini. Kwa hiyo supervisor yeye ndo atakuwa link, kwa sababu usiku yeye ndo ana play part kama HMT, yaani yeye ndo atacontrol mambo ya MOI. Kama tuna shida yote na daktari, wewe ndo unakuwa unawasiliana naye, simu ndo ile ambayo unani. Kama kuna Caesar lazima ujue, new admission lazima uzifahamu. Hayo ndo majukumu makubwa. Lakini kitu kingine, kuleta usimamizi mzuri, effective supervision. Yaani mchana sisi tupo HMT, lakini usiku hamna supervision. Kwa hiyo inakuwaje? Lazima tuwe na viongozi, uongozi shirikishi ambao utatusaidia wakati wa nini? Wa usiku. Lakini haimaanishi kwamba unakuwa alone. Inamaanisha at some point kama utahitaji msaada, una uhuru wa kumpigia admin, una uhuru wa kumpigia MOI, una uhuru wa kunipigia mimi au secretary yoyote. Inaleta pia uelewa kati ya staff na kati ya wasimamizi wengine. Yaani inaleta kama kutambua kuna umuhimu wa kusimamia usiku. Kwa sababu usiku unaweza katokea kitu chochote kile. Kwa mfano, inaweza katokea majambazi labda wamevamia, kama hamna uongozi wa kunotice, inamaanisha itakuwa shida kutatua tatizo kama hilo. Kitu kingine, inasaidia kwenye ugawaji wa huduma mbalimbali kwa usawa kwenye vitengo mbalimbali. Kwa mfano weekend. Weekend ni mara chache sana utapata taarifa za mahodini. Kwa mfano kama vifaa vimeisha, kwa mfano gloves, syringe, sijui nini. Lakini kukiwa na supervisor, kunakuwa na mtu tayari ambaye kama ameona hapa gloves hamna au hapa kuna kifaa kinapungua, ana uwezo wa kwenda sehemu nyingine akapata akapeleka ile sehemu ambapo hakipo. Kwa hiyo inasaidia kwenye provision ya services au distribution. Nyingine, inaboresha uongozi baada ya muda wa kazi, kwa sababu muda wa kazi unaishia saa 9:30. So baada ya hapo, at first tulikuwa hatuna uongozi, lakini kwa sasa kwa sababu tuna night supervision, inamaanisha na muda wa usiku pia tuna nafasi ya uongozi. Inaita ushirikiano kama tulivyosema, inaondoa gap kati ya staff na uongozi wa juu. Inamaanisha kama usiku ulipata changamoto yoyote kama supervisor, asubuhi utaiwasilisha. Kama kulikuwa na mgomo wote usiku, labda kutokana na call hamna, kutokana nini hamna, kwa hiyo wewe ndo utakuwa unakuja kutembea usiku kulikuwa hali haikuwa shwari, staff walikuwa hawajafika kwa sababu ya malalamiko kadhaa. Kwa hiyo unakuwa tayari umesha linki kati ya staff na HMT. Inaleta active participation. Active participation kwa sababu watu wengine, yani staff wengine ukiacha HMT, wana feel kama wametengwa kwenye mambo ya uongozi na hivyo, sio? Lakini ukishaweka night supervision, wale wanaohusika wanakuwa wamehusika moja kwa moja kwenye uongozi. Kwa hiyo inaita active participation. Inaboresha huduma, inamaanisha kama kutakuwa mgonjwa amekuja anahitaji, au mgonjwa yuko kwenye elective caesar, au mgonjwa yoyote anahitaji huduma haraka, kwa sababu wewe ni supervisor, utakuwa unajua admission zote, sio? Na itakuwa kwako rahisi kutambua kwamba mgonjwa huyu anahitaji huduma na apate. Ni ngumu sana kumkuta mgonjwa amekuja usiku hajapata huduma mpaka asubuhi. Kwa hiyo unakuwa una play part. Sana sana iliyo tumotivate kuanzisha night supervision ni maternity unit. Vifo vya watoto viko vingi sana, na pamoja na vifo vya mama. Vifo vya mama ni vichache, lakini hata kikitokea kimoja kinauma sana. Sasa kilichotokea cha kwanza kilikuwa kutokana na delays yani PPH ambayo ilikuwa ni late recognition ya hiyo PPH, kwamba unakuja kurecognize tayari mama ashapass. Sasa tufanyeje? Pengine nesi alikuwa overloaded na kazi nyingi akashindwa kuangalia wale wa mama post caesar. Ili tumrahisishie tumweke na huyu supervisor, ili kwa sababu supervisor kazi yake ni kuzunguka. Atakapokuta kwa mfano ukienda ward ya kina mama lazima upite HDU post caesar uangalie, au post SVD, maana wanasema post SVD na post caesar hapo kwenye risk ya kupoteza sana maisha compared na mama wengine akata kujifungua. Kwa hiyo ni kupunguza vifo vya mama na watoto. Na ukipita NICU mtoto anahitaji resuscitation au anahitaji suctioning, lakini nesi bado hajamuona kwa sababu ya uchache wetu na uhaba wetu. Kwa hiyo wewe kama supervisor inabidi utag in and then either kuita watu msaada au mwenyewe unaweza ukasaidia kucannulate, kusuction na hivyo. Kwa hiyo ni kama supportive supervision. Supervision ni act of overseeing and managing employees in the workplace. Ni kile kitendo cha kuwasimamia wafanyakazi katika eneo la kazi. Ndio inaitwa supervision. Ni usimamizi. Sasa hapa inabidi uone, labda pita huku. Hapa unaona kuna watu wawili, kuna huyo, chukua kitu.